Wao na walikuwa kwenye hamasa pale Kawe na wakiendelea kuyamwaga maneno kuelekea hiyo mechi, kwa maana kuendelea kuhanikiza mashabiki wa ujazi ule uwanja ili wampelekee na pumzi ya moto CS Sfaxien ya Tunisia, ambao kila timu inampigia hesabu kwa sababu hajashinda mchezo wowote mpaka sasa katika mechi zake mbili alizocheza dhidi ya CS Constantine na Sfaxien akifungwa pale Tunisia, anamfuata Bravo de Marquis pale Angola, anachapwa goli 3-2.
Ndio. Eh, wanamchukulia kibonde. Ndio. Ndio. Anachapwa tena.
Kwa hiyo kila timu inamtazama, lakini wakati kila timu inamtazama Sfaxien, wao wanaamini turning point yao itakuwa ni mechi dhidi ya Simba, na ndio maana wamefika mapema kweli kweli, na wakiwa wanafanya maandalizi kambi ligado kumvaa Simba.
Eh,
Wakati Simba wanampigia hesabu Sfaxien, Mwarabu na yeye anampigia Simba hesabu akiamini ya kwamba pengine anaweza akaokota chochote kitu ili ajiweke kwenye ramani.
ndio.
Lakini taarifa njema tu kwa mashabiki wa Simba iliyotolewa hiyo jana na semaji la CAF Ahmed Ali ni kwamba Yusuf Kagoma ataonekana kwenye mechi hiyo. Kwa maana Yusuf Kagoma chuma hicho kimesharejea.
Ah, si aliyofuta nanili yule za picha eh?
Aliyofuta picha alisema yeye hajasajiliwa mitandaoni, yeye amesajiliwa na Simba.
Eh, okay. Ah, kwa hiyo mitandao tena siongei, achane na yeye.
Anasema I don't care about social media, mimi nimesajiliwa na Simba. As long as nalipwa mshahara na Simba
Eh. Kwa hata nikifuta picha tusiulizane bwana. Sasa tunaulizana hadi mambo ya kufuta picha bwana.
haiwahusu. Yanawahusu nini bwana?
Yaani Friji Bovu usipoposti eti posti ya Friji Bovu wanakuuliza kwani inakuwaje?
We, mimi nisipopost watu wanakuja DM baba.
Wanakuuliza.
Mbona hujaweka chochote? Mbona hujamzungumzia fulani? Ndo of course mimi ni public servant bana.
Sasa kwani Kagoma akifuta picha nyinyi inawauma nini?
Wewe unajua maana public servants?
Eh?
Unajua?
Najua wewe si lazima ujiataki na jamii bwana. Wanakusubiria tu uweke vitu. Eh.
Kwa hiyo unaposikia public servant ni mtu ambaye anahakikisha anasaidia jamii hasa ya michezo, uwe usiku wa manane iwe mchana mweupe, kwa bara kwamba kila taarifa bila password ijue. Wewe usione kichwa changu hiki kidogo bwana. Yaani lazima kinase kama antena, nijue kuna kitu gani kinaendelea.
Eh.
Na ndo kazi yangu. Kwa hiyo nisipoposti mimi nitaulizwa, ila Kagoma yeye asipoposti muacheni yeye, mtaona mambo yake uwanjani.
Ndio.
Sasa Ahmed Ali jana amesema Yusuf Kagoma is back na anacheza mechi dhidi ya CS Sfaxien.
Eh.
Kwa hiyo kocha ana wigo mpana wa machaguo yake kwamba sasa ataamua icheze na Deborah Fernandez Mavambo na Yusuf Kagoma, kwa sababu tangu Kagoma ameumia, Deborah Fernandez Mavambo anaonekana hapati nafasi, inaonekana pacha yake haipo pale. Lakini chuma kikirejea, inaonekana Deborah Fernandez Mavambo naye ubora wake ukarudi, kwa sababu Kagoma yupo pale chini wa kusafisha bahari.
Ndio.
Kwa hiyo kwa urejeo wa Kagoma kama yuko fit ya 100%, basi naamini kocha Fadlu Davids ana machaguo mengi ambayo anaweza akayatumia na akamlipa katika mechi hiyo. Lakini pia Abdulrazak Hamza nimeambiwa naye hakupata majeraha makubwa hivyo, kwa hiyo huwa yanatokea kwa ajili ya kuweza kuwekwa sawa, lakini naambiwa pia anaweza akawepo pia kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo hiyo mechi ni yeye tu mwenyewe Fadlu sasa kuamua.
Mm. Ndio.
Angalizo. Fadlu Davids mpaka sasa inaonekana michuano ya kimataifa kwa namna ambavyo anaenda navyo kimkakati, lakini inawezekana anaenda navyo kimkakati, lakini inawezekana michuano ni mikubwa zaidi kutokana na michuano jinsi ilivyo. Na yeye kwanza ndo mara yake ya kwanza kwenye mechi dhidi ya CS Sfaxien, akienda kama ambavyo anaendaga, unaweza ukahesabu vitu vingine.
Mm.
Wale sio, ile sio timu ya kuichukulia poa poa nayo.
Pasieni bana, wanataka kufufuka na wenyewe.
Sasa watu hata kama wanapoteza mechi zao, lakini unaangalia aina yao ya uchezaji, wana kasi, wanashambulia, wanafika. Kama waliweza kufunga hata hizo goli mbili dhidi ya Bravo de Marquis, sio timu ya kubeza, ni timu bora sana.
Ah.
Ingawa tu awamu hii hawako tu kwenye nyakati nzuri za kuwa na uhakika wa kufunga magoli mengi, sababu kama ni
Ah, inatokeaga unaweza shangaa mng'ang'ania.
akamng'ang'ania akafa na mtu.
Eh.
Kwani nani aliamini kwamba Simba angeweza kumpiga Nkana Red Devils kipindi kile? Nkana anatoka Kitwe Zambia, ashamchapa Simba goli 2-1.
Eh, kama mmoja alikuwa anajua
Watu walikuwa wanajua Nkana tayari ilikuwa na wachezaji kina Ronald Nkampamba wale.
Eh, alikuwepo kwenye ile Nkana ya kesi mwenyewe alikuwepo kipindi kile.
Kesi ndo akawauza wenzake. Mimi nawajua hawa bana.
Wote bwali ya mshambuliaji kinara.
Walter Bwalya akafunga goli kali.
Na alitupia chuma mapema sana Eh.
Unaelewa? Nani aliamini kwamba Simba ingeweza kwenda? Lakini baadaye Simba si ilienda.
Mm.
Lakini nani aliamini kwamba Simba ingeweza kukaa kwenye top of the table kwenye kundi lao mbele ya Ahly, mbele ya AS Vita Club. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatokea. Kwa hata hawa CS Sfaxien sio timu mchekea mchekea. Wanaweza wakafanya lolote kwa aina ya Simba ambao Wanacheza na namna ambavyo wanapanga kikosi chao Fadlu Davids kwa sasa. Unasikia anakupangia mabeki zake watano, bakteria anaingia nao kwenye hiyo mechi, nitamshangaa. Yaani mechi ya CS Sfaxien, Simba akipanga kikosi kama alivyopanga dhidi ya sisi wale Constantine, nitamshangaa.
Sasa ile si away.
Na ndo nakwambia hata hapa kwa Mkapa akipanga vile nitamshangaa. Apange tena kujilinda? Nitamshangaa sana.
Labda balance anamsoma mpinzani kwanza.
Ikitokea amepanga mabeki wake watatu tena pale katikati, Chemalon, Karabwa Inspector Chamo, akampanga na huyu Hamza, alafu pale juu akampanga Ngoma na mwenzake nani yule Okejepha, nitamuona Fadlu Davids hii
Kwani akianza na Ngoma, Okejepha na nili na Ngoma na nani huyu mwingine viungo watatu kwa maana ya Debora.
Debora. Ili iweje yani?
Anataka timu iwe na balance.
Anataka kuachieve nini hapo?
Anataka timu iwe na balance.
Ili upate fluidity na patterns uweze kuzitengeneza vizuri, kila mmoja akae kwenye nafasi yake, kila mmoja apambane na msalaba wake.
Ndio.
Hapo ndipo ambapo utaona timu inacheza vizuri. Ukishaanza kurundika watu kwenye nafasi moja, it means kwamba kwanza umewaogopa wapinzani wako, pili utasababisha waje kila wakati kwako. Ukisikia gusa achia tuje kwako, ndio unawaruhusu, unawatamanisha waje sasa. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa maana sasa, kwa sababu umeweka mabeki watatu wenye asili ya kukaba, mwisho wa siku watu wanafika kwenye lango lako, inatafutwa tafutwa unawekwa. Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa issue ni kwamba unakumbuka Hemed Suleiman Morocco alichokifanya timu ya taifa Tanzania dhidi ya wale jamaa wa Habeshi, unakumbuka? Wakati kila timu ndio ilikuwa inampigia hesabu wa Habeshi Ethiopia, yeye akatia mabeki wa kutosha na viungo wagumu, tukashindwa kuondoka na ushindi pale, sio? Sasa ndo Fadlu mtindo wake ambao anakuja nao sasa hivi, anatia wachezaji wagumu wagumu. Unataka kuachieve nini? Kama
Sasa anamsoma kwanza mpinzani.
nisikilize vizuri,
Kama amemsoma mpinzani anashambulia sana, lazima azuie kidogo bwana.
kama huwezi kufunga magoli mengi, unataka kuzuia ili iweje? Ili itokee sare au ili itokee nini?
Yaani unakuwa na wastani wa kuzuia na kushambulia.
Wastani upi? Kwa sababu hata ile Bravo de Maquis Simba waliwafunga kwa mkwaju wa penalti.
Unakuwa na viungo wengi. Si ndio goli lakini alama tatu.
Goli ndio, lakini isingetokea mkwaju wenyewe.
Sasa isingetokea, si wamefanya makosa bwana ndugu yangu.
Okay, fine. Achana na haya na Simba na wale jamaa si walifanya na Simba si walifanya makosa.
Yeye wapi Constantine?
Si wali, no, nazungumzia Bravo, sina nazungumzia hapa.
Haya hapa. Constantine yeye walifanya makosa.
Haya, kama Simba, kama Fadlu
Sasa wao kutumia nafasi.
aliweza kuweka kikosi kigumu, mabeki wa kutosha mbele ya Bravo de Maquis na viungo wagumu Ngoma pamoja na Okejepha, na bado wakaenda, of course walienda hawakuconcede bao lolote, lakini walifunga bao moja na bao lenyewe limetokea kwa mkwaju wa penalti, si ndio? Lakini Simba walifikiwa langoni mara ngapi? Unaweka viungo wagumu, unaweka mabeki wagumu, then unafikiwa mara ngapi? Wewe lengo lako si kwamba usifikiwe fikiwe, si kwamba goalkeeper asifikiwe fikiwe asome gazeti, lakini alisoma gazeti Musa Pinpin Kamara.
Ndio. Ndio.
Kwa Fadlu hii michuano anapaswa kusaidiwa kusema ukweli, kama ikitokea la kutokea,
Asa yes ndio kocha. Yes ndio kocha jamani.
ngoja bwana, kama ikitokea atapanga tena vile vile, atarundika mabeki watano kwa maana bakteria yake ile, alafu akatia viungo wake wagumu Ngoma pamoja na Okejepha, alafu ikatokea la kutokea. Fadlu siwezi kurudi kwenye kipindi hapa kumtetea kwa sababu mimi nimeongea na watu wamesikia na mashabiki wao wanazungumza kule pia kwenye mitandao ya kijamii kwamba hii michuano inavyoelekea inaweza ikampalia. Huwezi ukaweka mbinu nyingi, mbinu ngumu sana kwenye mechi hizi. Wewe unajua kabisa.
Jamani, yes ndio anamsoma mpinzani ndio kocha bwana ndugu yangu. Sasa wewe unamsoma mpinzani wewe, mbona unataka kumpiga mawe bwana Fadlu wakati mwenzio anasoma mpinzani bwana?
Weka, tengeneza kikosi chenye flexibility.
Kwani hainyumbuliki Simba?
Wapi?
Simba hainyumbuliki?
Wapi kaka, wapi? Kwenye michuano ya kimataifa.
Hebu naomba uongee ukiwa na legitimacy bwana kwamba Simba siku hizi hainyumbuliki.
Shot on target ngapi dhidi ya wale Constantine?
Ya mechi ya away. Ya umejitahidi sikupata takwimu halisia 100%, lakini system imenyumbulika kidogo ndugu yangu.
On target ngapi?
Chuma ya Mohamed Hussein ile mbali kamba.
Mohamed mwenyewe hakutarajia.
Hakutarajia ndo kafunga sasa kamba ile.
Yaani ni bomu ambalo alilipiga yeye akijua una maana hata ushangiliaji wake waza, imetokea nini? Nini tena hii? Yaani yeye mwenyewe hakutarajia, si ndio? Goli imefungwa lisilotarajiwa, of course goli kali lakini lisilotarajiwa. Ukitaka kujua kwamba ni goli ambalo sio la kutarajiwa, angalia baada ya ile goli Simba walifanya nini kwenye edge ya 18, let's say ya wapinzani.
Sasa kumbuka ile ilikuwa mind block. Kwa hiyo huwezi kucheza vile uko away ukafungua booster mwanzo mwisho.
Sababu unajua mpinzani ukimfungulia booster anakuja naye, akishakuja wala jingine mjini tena. Kwa hiyo Simba walikuwa wanacheza kwa tahadhari. Kwa hiyo usiwalaumu sana kwa nini hakupata on target nyingi, off target.
Nakwambiaje?
Mechi za away ngumu ndugu yangu.
Point yangu mimi ni kwamba wale CS Constantine wao wenyewe walikuwa wanamhofia Simba kuliko wao Simba ambavyo wanamhofia CS Constantine, kutokana na rekodi ambazo Simba wameenda nazo hizo robo finali nyingi, wakijua Simba watakuja vizuri, na ndio maana wakawacha pia hata Simba wao wenyewe wacheze mpira. Unajua walikuwa wanaachiana gap, muda huu anaenda kwao, muda huu anakuja, lakini timu ipi ambayo ilikuja ikanufaika na makosa? CS Constantine, si ndio? Makosa yapi? Eneo la ulinzi, kwa sababu aliyojifunga ni Hamza, ni beki huyo.
Kujifunga inatokea tu.
Kwa nini mabeki wa Simba wamejifunga mara ngapi?
Sasa inatokea tu, kwani kila siku anajifunga?
Kisiki, ukishakuwa na mindset, wewe nisikize vizuri bwana.
Kwani kila siku anajifunga Devi?
Na kwa no, alijifunga kijili. Huyo Hamza yenyewe si ashawahi hajawahi kujifunga Hamza akiwa Simba.
Lini mechi gani alijifunga mzee?
Aligongana gongana ile Kamara sio anarudi akajifunga, alikuwa beki gani?
Hii mechi ipi bwana ndugu yangu, hata kuwabebesha watu lawama?
Fuatilia vizuri. Yaani issue ni kwamba unapokuwa una mindset ya kujilinda, mara nyingi utatengeneza aina ya uchezaji wa kujilinda zaidi, ambapo mara zote wewe unawaza kujilinda, utataka kurudisha pasi ya nyuma, utataka kufanya vitu vingi vya chini ya uwanja.
Ndio.
Mwisho wa siku utaumia tu. Kuna wakati lazima kila mchezaji ya perform acheze katika eneo lake, afu uone itakuwaje. Kwa kwangu mimi naamini ni mechi ambayo inahitaji zaidi Simba kushambulia zaidi, kujilinda, kwa sababu hata eneo hilo la ulinzi wana watu wa kutosha. Shemalon akicheza na Hamza au na Karabwa, kuna haja gani ya kuongezea watu watatu pale?
Anataka timu iwe compact bwana. Unajua kuona mfumo wa back 3?
Haya, okay, compact, alafu huko juu anafanya nini?
Back 3 anataka, yani kwamba mabeki watatu alafu anaruhusu mafullback wana overlap.
Haya, hujafanikiwa unafanyaje?
Wanaomba.
Unaenda nao dakika 90?
Kama hawajafanikiwa tunabadilisha mfumo.
Unaenda nao dakika 90?
Anabadilisha mfumo.
Kwa hiyo point ni moja tu kwamba kila mchezaji akaperform kwa nafasi yake. Sfaxien sio timu ya kubeza kama ambavyo watu wengi wanaichukulia. Inaweza ikafanya chochote kwenye hiyo mechi.
Haya, friji lishapiga mambo na mimi nimalize malize kwenye magazeti ili uniibie kidogo kwenye friji uliowakusanya leo tuondoke ndugu yangu. Yanga unaitwa, nimeona vitu vizito.
Na hata hivyo kweli inaitwa.
Anasema Yanga tutakufa na TP Mazembe. Ukurasa wa nyuma umeandika gazeti la Nipashe, asema inachotaka ni ushindi tu, huku kitamba majembe yamejeruhi kwao yako kamiligado. Yani wachezaji wa Yanga walikuwa nje wamerudi mjengoni, wako tayari kwa ajili ya kuisaidia timu. Ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe ameandika undani wa taarifa hii, na hapa kwa juu kabisa kuna habari picha hapa Pacome Zouzoua, alafu ameandika tutawashika.
Katika mechi ambayo Yanga wapaswi kwenda kichwa kichwa ni mechi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ni mechi ambayo TP Mazembe wanaamini mbele ya mashabiki wao pale kunguru weupe hawataki masihara hata kidogo. Na nikijaribu kuangalia TP Mazembe namna ambavyo wamecheza mechi zao, Yanga yeye ndo anaweza akachukua home and away asipokuwa makini. Yaani Yanga asipojitazama na wakakaa vizuri, wakapiga hesabu zao kwamba jamani tulidondokea pua wapi?
Ndio
Hebu tunyanyuke pale tulikodondoka, tunyanyuke. Yanga wasipo katika timu ambayo Yanga wanaweza wakashangazwa na TP ambao waliwahi kwa kwanza TP wanataka walipe kisasi Mazembe. Pili, wana wachezaji wenye work rate kubwa sana uwanjani, wana wachezaji wenye determination, wana wachezaji ambao wanaona magoli brother.
kuliko wa Yanga.
Sasa kama watu wanaona magoli Mauritania, watu wameona goli.
Kwa siku hizi Yanga waoni goli.
Goli wanaonaje goli?
Yanga waoni kabisa.
Wanaonaje? Sasa wewe watu wanacheza uwanjani dakika 90 watu hawaoni goli. Mechi mbili watu nisikilize vizuri bwana.
Bwana wewe bwana.
Mechi mbili Yanga amefungwa goli 4.
Taratibu bwana. Kwa hiyo
Kwenye Yanga amefungwa goli 4 kwenye mechi mbili with no clean sheet.
wale washambuliaji wa Yanga wamewekwa maski usoni
Hawajawekwa mask lakini hawaoni magoli.
au wamefungwa vitambaa.
Utajiuliza wanapata kitete miguuni, wanapata kitete.
Kinasababishwa na nini hicho kitete sasa tena?
Kawaulize wao, wanapata kitete kinatoka wapi? Kwa sababu haiwezekani mechi
Yaani wewe mzee wa friji sana umepata pata vitu ndani huko bwana.
mbili umeruhusu goli 4 with no clean sheet.
With no goal.
With no goal. Una goli, una clean sheet.
Hadi kimombo kimepanda bwana. Kwa mchezo ni?
Yanga Afrika ile mimi naijua.
Ndio.
Ile Yanga waliosema ni igusa achia twende kwao ilikuwa ya msimu uliopita ile ya Miguel Gamondi. Walimfanyia umafia na ujasusi mbaya sana CR Belouizdad.
Uwanja wa Benjamin Mkapa ile.
Wakawa wanagusa wanaachia wanaenda kwao, wanagusa wanaachia wanaenda kwao. Kila wakati walikuwa wanafanya doria nje ya 18 la CR Belouizdad, Shabib Real pale wako pale.
Sasa wanasema Mazembe wanataka wakawafanyie hivyo.
Sasa gusa achia twende kwao. Yanga wamekuja na msemo ambao, afu Yanga kila misemo iliyokuja nao imefeli, sababu walikuja na wewe uogopi. Walipotoka hapo wakaja na msemo unasema Yanga hii unaifungaje?
Yanga yule haifungaji.
Badala yake Yanga ndio ikawa inafungwa sasa. Kafungwa na Azam, akafungwa na Tabora, akafungwa na Al Hilal wa Omdurman, akafungwa na wale MC Alger.
Ndio.
Kwa hiyo wimbo pia ukafeli kwa yule msemo.
Hivi leo tumeambiwa tusiupige eh?
Pale pale inakuja tena, pale pale inakuja tena, wanakuambia gusa achia twende kwao.
Ndio.
Badala yake timu pinzani inagusa inaachia inaenda kwa Yanga. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba slogan zinadunda. Timu pinzani zinagusa zinaachia zinaenda kwa Yanga. Al Hilal walikuwa wanagusa wanaachia wanaenda kwa Yanga.
Kwa Yanga.
MC Alger walikuwa wanagusa wanaachia wanaenda kwa Yanga. Lakini Yanga walikuwa wagusi waachii waendi kwao.
Hii ya gusa achia si ndio ya kocha German Machine.
German Machine, hebu atuambie yeye tangu amefika Yanga Afrika, amegusa ameachia kwa nani kama sio kwa Namungo tu?
Aligusa ameachia kwa Namungo magoli mawili yani.
Na kwa Namungo wenyewe aligusaje? Kwa sababu Namungo tunajua na wao tia maji tia maji. Kwa hiyo Yanga Afrika na washauri tena hapa, Yanga Afrika wasipokuwa makini kwa wale TP Englebert Mazembe wanaweza wakapasuka vibaya mno.
No, mazito mambo hayo bwana.
Wanaweza wakapasuka vibaya mno kwa sababu TP Mazembe wao wana timu wale.
Bwana vitu vizito hivyo ndugu yangu.
Fine. Wameondoka wachezaji karibia watano, wachezaji wa maana kina Philippe Ben Kizumbi, kina Ola Dapo, lakini pia ameondoka jamaa moja hatari sana, sijui unanielewa vizuri,
Ndio.
Phil Traore ambaye ndo
Mfungaji bora huyo alikuwa. Alikuwa mfungaji bora huyo.
mfungaji bora huyo Phil Traore kaondoka pale, na kutajia wachezaji wazito waliondoka pale, lakini ona Konza ameondoka pale, yani wameondoka wachezaji hatari, lakini ona watu waliozaliwa upya pale, unapigwa mpira mkubwa mpaka watu unashangaa pale.
Alikuwa piga sana magoli msimu uliopita. Konza.
Alafu wazuri sana kwenye set pieces, mipira ya kona, mipira ya free kick, wakiweka vichwa wanaweka. Kwa hiyo Yanga msije mkachukulia TP Mazembe mchekea katika timu ambayo ni ngumu, na sasa hivi timu zote zinaipigia Yanga hesabu, wajue hilo.
Yaani Mazembe wanafikiria kuchukua alama 3 za kwao Lubumbashi na za Benjamin Mkapa.
Ili Yanga afanikiwe pengine kusikiwa walau kupata walau matokeo ni wachezaji kuamua kuvaa husika. Wachezaji wa Yanga wavae husika.
Wanatembea mno uwanjani.
They just moving, yani wanatembea uwanjani yani.
Yaani kama vile Bipaso ukimweka ndani anapotembea vile.
Ni kama machinga anauza viatu barabarani Yanga Afrika uwanjani.
Bwana.
Yaani wanatembea tu. Wanatembea. Humuoni Aziki yule ambaye
Wachezaji wa Yanga wamegeuka machinga siku hizi.
mawinga wale ambao wanapita wale wanauza vitu wale. Yaani Yanga Afrika uwanjani hauoni ile dakika 0, huoni watu wamefika, hauoni watu wamegongesha mwamba, wamegongesha besela, huoni.
Vitu hivi havionekani siku hizi.
Hauoni kipa amepigwa, ameshtuliwa kidogo, amekaa chini, hauoni.
Yaani siku hizi makipa hata hawategulii nyonga bwana.
Hauoni kabisa timu pinzani wakanuka damu, hauoni Yanga Afrika. Lakini Yanga iliyopita ile ya Gamondi, Mamelodi waliomba mpira uishe Pretoria brother.
Ndio.
Mamelodi waliomba mpira uishe Pretoria.
Walikutana kwanza, shuti la kwanza la Azizi likawashtua. Alishuka bwana William akasema hatari kweli kweli.
Wasipomaliza mambo yao Yanga Afrika msimu huu kwenye kundi watatia aibu.
Bwana vitu vizito hivyo bwana.
Naondoka nikisema kwamba niwekee friji boba na mambo mengi ya kufanya leo.
Nikwekee. Haya sawa. Na hapa wakati unafunga hivyo, nilichungulia gazeti ya Mwanaspoti, wao wameandika Mastaa Yanga wamtibua Ramovic, yani wamemtibua kabisa. Atoa msimamo mkali dirisha dogo. Yaani muone msimamo mkali wewe.
Akoli hivyo anacheka. Ramovic watamtibua sana. Unajua Ramovic watamtibua kwa sababu gani? Hawajampa mwanga. Yeye Ramovic alijua anakutana na wachezaji watu kweli kweli wa maana wanaenda kumsaidia kazi.
Sasa si wapo bwana watu wa maana hamna Yanga.
Amefika pale watu wanatembea uwanjani, hawaoni German machine pale.
Lakini si watu wa maana wako pale. Maana shangaa kocha kafika anakwambiaje? Kwa kweli mimi simtaki Azizi. Mama yangu. Dirisha dogo hilo ndugu yangu.
Mashine Jerumani, German machine hapati usingizi.
Ndio.
Wakati unapata usingizi wa kukoroma usiku, unalala kabisa krrr, krrr. German machine halali.
Amevurugwa.
Anawaza jamani, nimeletwa kwenye tanuri la moto hapa. Hili tanuri kabisa hili.
Bwana.
Yaani wachezaji hawajitumi, wachezaji hawana kashikashi kwa mpinzani.
Sasa kocha hujasika pia akaanza kusema, ah, wanatengenezea zengwe nini?
Hawa hawataki nini?
Naona wanataka nini? Mbona nikiwaambia kafanye hivi wanakuja tofauti wewe.
Weka friji bovu mimi niondoke bwana. Mimi na mambo mengi ya kufanya mjini.
Bwana, ngoja tutie friji bovu bwana. Kuna mtu amenichekesha David Pasco hapa. Yeye amesema David Fadlu amewekewa begi lake mlangoni.
Na mimi naungana naye huyo.
Ah bwana wewe tulia bwana ndugu yangu. Kamata kitu chako hiki hapa ndugu yangu.
Michuano ya kimataifa kwa Simba ndio michuano ambayo imewapa heshima kubwa kuliko hata hii ya ligi ambayo unaisema.
Bana.
Leo Simba unazungumzwa kwenye top 8 klabu bora barani Afrika kwa ajili wamecement ndio utaratibu wao kufika robo finali.
Ndio.
Kama hawajafika robo finali, unafikiria Fadlu watamfikiriaje?
Bana mwacheni kwanza, piga hii hapa kwanza. Haya ndugu yangu bwana, weka maneno.
Leta
Kabla hujaondoka, weka maneno kwenye friji bovu.
bana,
Babu, sijakusemea sijakuwa hapo.
mbona umenzimia?
Basi kisemeo.
Au na wewe umeumia na vitu vizito?
Basi. Sawa cha kisemeo.
Nitakuwa na kapu mwenyewe.
Ndio. Basi usikae. Weka maneno bwana ndugu yangu.
Bana, ujumbe wake hapa na Kagere huyu ni ndugu yake Kagere kabisa.
Sasa ndugu yake wa damu kabisa.
Ndugu yake Meddie Kagere.
Anasemaje?
Anatuma ujumbe wa sawe Dave, usimpangie kocha wetu cha kufanya bwana. Hata akipanga mabeki 9 ni sisi.
Kwa ndio mfumo wa Simba, wanataka nini tena?
Muulizeni kocha wenu Diego Simeone anachofanyaga.
Diego anakupangia katikati watu watano.
Anapangaga basi lile. Alafu anapasuka vizuri tu.
Alafu mbele watu wawili tu.
Bana, kwenye friji bovu niondoke make mpaka sasa ishapigiwa alert hapa. Bana.
Sasa weka vipi?